FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Za wakati huu, mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na tumai umri wa afya na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho. Tuanzie na huko Ubwari ambako shirika la raia Force Vive tawi la Ubwari Groupement iliyoko kwenye sekta ya Mutambala tarafani Fizi imelalamikia kuhusu hali ya mazingira na kiafya ambayo inaonekana kuzorota siku kwa siku kwenye eneo hilo. Bwana Tumaini Oswald ni coordinator wa shirika la raia Force Vive pa Ubwari, ametahadharisha kuhusu uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji wa miti kiolela na ambao unakuwa na vinyume vingi kwa wakaji wa Ubwari.
Kungambo ya mazingira, presqu'île yetu ya Ubwari vraiment inaharibika kwa sababu ya ruhusa ambayo watu wanapewa ruhusa kukata miti hovyo mu entité ambayo ilikataliwa na serikali na wakuu viongozi kwa kishirikiano wote kwa pamoja na société civile nayo ilikuwa pale kijumuika pamoja kuhusiana na ile forêt Numbi. Ilikuwa ni presqu'île ya Ubwari, ilikataliwa ile presqu'île, hairuhusiwi kukata muti, na kwa sababu ya masikio kuwa nguvu ya watu ambao wanatuongoza kama vile ba environneur na wakuu viongozi ambao wanaruhusu ile mabêtises, watu banakata makala ovyo, miti na katika ovyo, bakukata mambao ovyo, rushwa mingi sana, mataxes mingi sana banaleta juu ya kuappuyer bale watu baendelee kukata miti. Vraiment ile inatuletea madhara ya kabambi sana mu presqu'île yetu ya Ubwari. Madhara ya kwanza inakuwa ni mafuriko. Mvua inaponyesha kunakosa miti ya protection ya kuzuia ile mai wakati na poromoka, ile maji wakati na poromoka, ile kutanisha déjà miti yote ilishakatiwa, maporomoko inakuya ya mingi sana, majiwa inashuka, mvula inashuka mingi sana na kuleta madhara. Maji yenyewe inapoteza nguvu yake, haina ladha yake. Unajua miti ni kinga bora, inasaidia kwa kuleta baridi ya maji mazuri na pia ile inatupatia hali ya hewa mzuri mu entité yetu. Mais vraiment tout presque Ubwari inakuwa comme désert. Hali ya hewa ya Ubwari inakuwa kama vile désert. Vraiment watu wa Ubwari tunalia sana, tunalia sana kabisa. Ubwari leo hatuna rutuba tena. Ubwari zamani tulikuwa na rutuba, mtu alikuwa anavuna mahindi kwa wingi, muogo kwa wingi, lakini leo watu presque bote banaanza kukimbia, banaenda Nganja kufatana na hali ya hewa gisi inaharibika. Unakuwa unapanda mumea hautaleta mazao mazuri. Unajua muti unasaidia katika udongo, udongo tena una rutuba yake, inakuwa kama vile jangwa, hakuna miti tena ya kujenga tena chini ya udongo.
Vile vile kiongozi huyo wa shirika la raia ameomba viongozi wa serikali kupiganisha ukataji wa miti kiolela, huku akiahidi kuwa serikali isiposhughulikia raia watachukua hatua za kikatiba ili kutokomeza hali hiyo yenye kuathiri mazingira. Tumaini Oswald amerejea mara tena.
Mimi kama vile mwakilishi wa sauti ya raia wote wa presqu'île ya Ubwari, ninakwenda kuomba wakuu viongozi, ba administrateur, ba chef de secteur, ba environneur na wakuu wote ambao wanasimamia entité yetu, ba chef de groupement, ba chef de village, paske kwa sababu wao ndio viongozi wenyewe wanasimamia ile mambo, na hakuna mtu mwenyewe anaweza kukata mti bila ruhusa yao. Wote ambao tunawapokea kule wanasema wanaruhusiwa na hao viongozi. Kwa hiyo tunaomba kusema kwamba tangia leo sisi tunasema kama vile shirika la raia hatutaki tena maeneo yetu kubuguziwa, kukatwa miti ovyo, na ikiwa hiyo haitachukuliwa kufikia kwa wakati wake wa mwafaka, sisi kama vile shirika la raia tutachukua jukumu kama vile kwa jumla ya wananchi wote wanaopatikana katika presqu'île ya Ubwari, tutajua gisi gani ya kufanya. Kwa hiyo tunaomba, hatutaki tena, tangia leo hatuhitaji tena, kwa sababu imehakikishwa mbele ya serikali, imehakikishwa mbele ya viongozi wote, wanajua ile habari.
Kwa kumalizia, shirika la raia Force Vive tawi la Ubwari limetoa malalamiko kuhusu ugonjwa wa kipindupindu na kuwataka viongozi kuimarisha huduma za kiafya katika maeneo hayo.
Kwa sasa hivi mkisanga cha Ubwari vraiment Tunavamiwa na hali ya kipindupindu, vraiment inatuvamia, tunaona déjà cas zinaongezeka kufatana na ngambo ya kipindupindu. Tungeliomba vraiment wakuu viongozi wanaohusika na mambo ya afya waendelee kutupigania kwa kutushughulikia kwa madawa muma centre de santé zetu. Tuko tunapata madifficultés ya kabambi, unakutanisha Ubwari Est kule tunasumbuliwa vraiment sana. Ile maserumu kufika kule iko nafika nyuma sana, unakutanisha marisques zinakuwa za mingi sana, watu wanakuwa wanakimbilia mamoyens de transport za shida. Hatuna mamoyens de transport za kutufikisha muville ya Baraka kusudi kupata matunzo ambayo iko sahihi. Vraiment tungeliomba viongozi watusaidie sana vraiment kutupigania kwa ile magonjwa ya surua, magonjwa ya kipindupindu, watusaidie kabisa, kama vile sauti ya raia tunaenda kulia mbele ya viongozi.
Na huko Baraka Mwandiga ni kwamba kiongozi wa kata la Mwandiga tatu ameomba kwa shirika la Regideso mjini Baraka kuongeza mabomba kwenye kata hilo, kwani raia wanasumbuka sana kutokana na maji machafu ambao wanaendelea kuyatumia siku baada ya siku. Katika mahojiano na TV yako, kiongozi makamo wa kata hilo la Mwandiga tatu Bwana Bombe Mwenebato amesema kuwa raia wa Mwandiga tatu wanatumia maji ya viziwa na hiyo inapelekea watu wengi kupatwa na magonjwa ya maji machafu ikiwemo kipindupindu. Huyu hapa ameongea nasi.
Mimi nimekuja kwa sababu lalamiko ya maji zaidi ndio nimekuja. Maji naomba kwa sababu kule kwetu kuko tatizo ya maji. Maji Tearfund tumeshukuru imetupatia msaada wa maji. Imejenga fontaine moja kule, lakini iko na usumbufu sana kwa sababu mto fontaine moja hawezi saidia population ambayo iko na 16,500 personnes, na hiyo maji ni hairizishi population, na tena iko na matatizo fulani fulani hivi hivi. Tuisha kwa kwanza hata na siku 4 5 hatukunywe maji kwa sababu ya matatizo ya hiyo maji. Sasa ndio tunaomba viongozi ambao wanahusika na maji watusaidize nyingine maji, watusaidize kwa sababu maji zidi kusaidiza watu, kwa sababu watu ni maji. Kama maji hakuna, yani watu hawezi ishi. Viongozi Regideso itusegonde maji kule Mwandiga ya tatu, itusaidie zingine robinet ya maji safi. Hivi watu wanategemea visiwa na Tanganyika, watu wanatumia Tanganyika na visiwa. Sasa hivyo vinazidi magonjwa ya kipindupindu katika kijiji chetu cha Mwandiga ya watatu. Sasa hicho kipindupindu ambacho kinaweza saidiza watu kipindupindu kizidi ni maji, waongeze maji katika kijiji chetu. Bo matatizo ya Tearfund, aiza ile fontaine ambayo ya Tearfund ambayo imeenda kuwekeza pale katika kijiji chetu cha Mwandiga ni sababu maji robinet zao ni kidogo, na ile fontaine haina uwezo ya kuridhisha watu wote wa kijiji ya katika kijiji chetu cha Mwandiga tatu. Ndio maana sisi tunaomba Regideso itusaidie iongeze maji ambayo iko katika kile kijiji cha Kimanga ambayo ilienda kutia Kimanga, imetia Katanga. Sasa tunaomba Regideso itusaidie sisi kama viongozi wa Mwandiga wa tatu, tunaomba Regideso itusaidie mafontaine izidi, yani marobinet izidi kuwa katika kijiji chetu, hata kila mtaa aiza kila avenue mkuwa hata robinet mbili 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 mbili, itasaidiza wenye kijiji kuepuka na ugonjwa wa kipindupindu, kwa sababu twende kwa wale ambao wanauguza magonjwa ya kipindupindu, utaona wengi sana ni watu wa kijiji ya Mwandiga ya tatu. Kumbe tunaomba maji ndio inapungusha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa sasa robinet Mwandiga yote ya tatu iko na robinet tano. Kweli zile robinet tano zinaweza rizisha watu 16,500? Haiwezi rizisha. Ndio maana sisi tunaomba viongozi ambao wanasimamia maji wazidi kuongeza zingine robinet.
Na kwingineko ni kwamba hata wazalendo pia wanawajibika kufanya kazi za maendeleo. Ndio sababu mimi pia najumuika kwenye kazi mbalimbali na raia wa Mwandiga. Ndivyo amesema Kamanda Kipamparira wa kundi la IMPLC Bar FPLC yake Kamanda Rene Itongwa katika kata la Mwandiga mjini Baraka. Akizungumza na TV yako, kiongozi wao amesema kuwa watakuwa bega kwa bega na raia wa Mwandiga kwa ajili ya maendeleo, pia kulinda raia na mali yake. Kamanda Kipamparira amezungumza nasi.
Asante sana, ni wajibu wangu kufanya hivyo kwa sababu inatakiwa tufunze watu kila kitu, na inatakiwa tunakomboa nchi yetu na tunatia maendeleo katika nchi yetu, na Inatakiwa tukosowe kosowe vimoja vitu fulani fulani na kujitolea kwa hali na mali. Ni kwa kweli hapa kwetu Mwandiga ninaita kwetu kwa sababu udongo wote wa tarafa la Fizi ni kwetu na tuna haki ya kufanya kila kitu. Mwandiga ni mahali ambapo mifereji mifereji ni ya mingi sana, na wakati nilipofika hapa nilikaa chini pamoja na wanajeshi wetu wa MPLC bar FPLC hapa kwetu kwa Etat Major General Mwandiga ya commandement ya sous secteur, tukaona ni vema ya kwamba na sisi pia tujumuike ili kwa kufanya maendeleo kidogo kidogo kwa ajili ya raia yetu ijisikia kwamba tunawasaidia kwa ulinzi pamoja na maendeleo pia. Tukachukua mawazo kusema ya kwamba hatuna uwezo wa kuuza masima, hatuna uwezo wa kuuza mambao na vinginevyo, ila tukashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na watu wa kijiji wakasema ya kwamba tuwe tunakata miti ili ile miti ikuwe inatusaidia kwa kutengeneza vilalo kidogo kidogo, na moja kwa moja tukachangia kwa kufanya hivyo pamoja na jeshi lote. Jeshi likajitoa kuanza kufanya vilalo, na mimi nikawa kama vile msindikizi wao, na tukaanza kujiuzia misumari. Lakini wakati raia ilipoona maendeleo inakuja pamoja na watu wa vijiji, na wao pia wakaanza kutuchangia na kutuzia misumari kusudi ile mifereji mifereji raia isikuwe na usumbufu. Bo chenye mimi ninaweza kuzungumza, niko hapa kwa ajili ya usalama wa raia. Kila mtu ariziki ya kwamba tuko katika usalama, ijapokuwa katika mapambano ya vita ya siasa, lakini kwa ule muda ambapo hatujavamiwa, inastahili kwanza wa raia wetu kupitia mouvement wa Lieutenant General Reni Tongwa, hususan hapa Mwandiga, wajisikia kwamba wako huru na mzee wetu hana ubaguzi au chama chetu hakina ubaguzi na mtu wowote ule.
Na tumalizie na habari za kitaifa ambako visa vya magonjwa ya Ebola vinaendelea kukua kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Kasai ambako kwa sasa imetoka kwenye visa 28 kufikia hadi visa 36. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na janga lake la 16 la ugonjwa wa virusi vya Ebola. Kulingana na viongozi wa afya wa DRC, shida iliyotambuliwa ni ile ya Zaire na janga hilo linaathiri mtaa wa afya wa Bulape katika mkoa wa Kasai katikati mwa DRC. Akihutubia kuhusu hali ya ugonjwa katika mkutano wa 58 wa baraza la mawaziri, serikali iliarifiwa juu ya kuongezeka kwa idadi ya kesi mpya za tuma kutoka 28 hadi 36, ikiwa ni ongezeko la asilimia 22.2. Kwa niaba ya waziri wa afya wa umma, usafi na msaada wa jamii ambaye yuko safarini, waziri wa nchi, waziri wa mafunzo ya ufundi aliwasilisha alama za hali ya ugonjwa kote nchini kuhusu janga la 16 la ugonjwa wa virusi vya Ebola ambao unaathiri pakubwa katika mkoa wa Kasai. Alisema kuwa mtaa wa afya Bulape ndio kitovu ikilinganishwa na wiki iliyopita, ongezeko la idadi ya kesi mpya zilizoorozeshwa kutoka 28 hadi 36 ikiwa ni ongezeko la asilimia 22.2, iliripoti ripoti ya mkutano uliofanyika Ijumaa Septemba 13. Kuhusu janga la kipindupindu, ripoti ya mkutano iliyosomwa na Auguste Kibasa Maliba, waziri anayesimamia uchumi wa dijitali, inasema mwenendo katika juma 35 ya janga ikilinganishwa na wiki iliyopita ni alama ya kupungua kwa idadi ya kesi mpya. Kushuka huku pia kumezingatiwa kwa wiki 5 kwa janga la Mpox. Kulingana na magonjwa haya matatu, hatua za majibu za sasa ziliwasilishwa na mapendekezo yalitolewa kwa serikali. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya Afrika ya Kati, ina historia ndefu na Ebola tangu mwaka 1976. Mlipuko wa mwisho ni wa 16 nchini na wa 7 katika mkoa wa Kasai, lakini hili ni janga la kwanza huko Kasai kwa miaka 18. Kulingana na shirika la afya duniani, tarehe za mwisho ni 2017. Inatokea katika muktadha tata wa magonjwa na kibinadamu. DRC inakabiliwa na milipuko mingine kadhaa ikiwa ni pamoja na Mpox, kipindupindu na ugonjwa wa surua. Kufuatia kutangazwa kwa janga la ugonjwa wa virusi vya Ebola katika mkoa wa Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shirika la afya duniani WHO linazingatia juhudi zake za kuunga mkono serikali katika kuimarisha hatua za kuzuia kuenea kwa virusi haraka iwezekanavyo. Mara tu athari ilipotangazwa kuhusu janga hilo, shirika la afya duniani lilihamasisha wataalamu ambao walijiunga na timu ya juu ya wadau wa kwanza kutoka Wizara ya Afya walipelekwa katika maeneo ya afya ya Bulape na Mweka katika mkoa wa Kasai.
Shirika la Afya Duniani pia liliwasilisha tani 2 za vifaa vya matibabu vya dharura na wakati wa kupelekwa kwa timu ya hali ya juu. Kwa kuongezea, ndani ya masaa 48 ya tamko la janga mnamo Septemba 4, 2025, Shirika la Afya Duniani WHO pia ilituma tani 12 za vifaa kwa udhibiti wa janga hilo pamoja na vifaa vya kinga binafsi, vifaa vya kutengwa kwa magonjwa na vile vile maji, usafi wa mazingira na vifaa vya usafi kusaidia utunzaji wa kliniki na kulinda wataalamu wa afya kwenye mstari wa mbele. Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.